Bila shaka siku ya jana nafikiri watu wengi walikuwa wakisikiliza interview ya Diamond. Of course kuna mengi sana ameyazungumza, lakini moja kati ya yale ambayo ameyazungumza ni kuhusu Alikiba na albamu yake, na akasema kwamba anamheshimu Alikiba, anakubali kile ambacho anakifanya, lakini pia kwenye albamu yake ameweza kutengeneza hiti moja. Albamu nzima kuna hiti moja pekee, alizungumza jana. Sasa kupitia page ya Instagram ya Kings Music, wao wamekuja kulijibu hili ambalo Diamond alizungumza kwa namna hii. Kwenye page yao wameposti video ambayo inaonyesha hapa kuna watu wakivibe na ikipigwa ngoma ya Utu. Kwa mbali kuna ngoma ya Utu na sikika hapo ikipigwa na DJ Diomi. Alafu kwenye caption wameandika kale ka hit kamoja kutoka kwenye album ya Only One King kakipigwa na international DJ DJ Diomi, wakamtaga hapa DJ Diomi. Yes, kama unavyoona wameandika hivyo, na ukirifaa ambacho amekizungumza jana Diamond kwamba Alikiba ameweza kutengeneza hit moja ambayo ni Utu, na wao vile vile leo kupitia ukurasa wao wa Instagram wa Kings Music wameandika hivyo, kale ka hit kamoja kakipigwa na international DJ ambayo hit yenyewe ndio hiyo Utu. Unaona? Kwa hiyo wamejibu kwa namna hiyo kulingana na kile ambacho Diamond amekizungumza siku ya jana. Of course kuna watu wengi wamekuja kucomment kwenye posti hii, mashabiki hawa kuna wameandika afu kahit katamu, mwingine ameandika kamoja lakini kanasumbua mpaka sasa. Lakini kuna huyu shabiki mwingine ameandika acha tuishi humu na kale kahiti ketu bana. Huyu hapa na yeye amekuja hapa kucomment na kuandika kahiti ketu kamoja. Huyu amesema yaani eti kaiti anasema kamoja, jamaa anadharau sana, wakati kwenye ile album hits kibao, Ndombolo, Saluti, Jilas, Niteke zote hajaziona. Mshamba sana yule jamaa. Kwa utaona mashabiki wa Alikiba wamekasirika kuona kwamba Diamond amesema hit ni moja kwenye albamu ile ya Alikiba, lakini huyu hapa amemention baadhi ya ngoma ambazo ni hit hapa, akasema Ndombolo, Salute, Jilas, Niteke zote anasema ni hit. Lakini huyu amesema kale ka jamaa alafu kanatumia nguvu nyingi sana kujiaminisha kwa watu kwamba yeye ni mkubwa, alafu akacheka. Huyu amesema kahit kamoja. Huyu amesema mbona kama nyimbo ya Utu pekee ni album nzima ya mwana. Mwingine ameandika mjinga yule, atuache kwanza, hawezi kutoka hadi amtaje Kiba. Huyu mwingine amekuja na kucomment hapa, ameandika yani mimi nashangaa sana, kila siku wakitoa vitu vyao lazima azungumzwe Alikiba. Hata mimi msanii mkubwa, yani mbona Ali hawazungumzi wao? Unaona, huyu anasema hivyo. Wengine wamekuja hapa wanacheka, wanaweka emoji za fire. Huyu amesema kaiti ketu. Mwingine amesema hatari. Huyu amesema dharau ndio huwa zinamponza yule dogo. Wengine wanaamini kabisa ni dharau, kwa nini aseme kwamba albamu ya Alikiba na hit moja ambayo ni Hutu. Huyu amesema kwani albamu yao ina nyimbo ngapi? Mbona sijazisikia? Huyu amesema tumueleweni kwa sababu hana hutu na utulivu, ndio kila wakati mpaka amtaje Kiba. Mfalme ni mmoja tu. So niambie una mtazamo gani kwa kile ambacho umeposti hapa Kings Music kuhusu issue ya hiti utu. Niambie maoni yako ni yapi, lakini pia kubwa kabisa salia SNS kwa taarifa nyingi zaidi.
Donut Esco Donut. Mwamba.
Oh yeah.